Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi ya mpango maalumu ukiwa ni msimu wa kwanza. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tulipokuwa tumeishia, maamuzi ya Bwana Matayo Mulumbi ilikuwa ni kuelekea kule katika nchi ya Jamhuri ya Santo Gomeo, ambako alikuwa anaamini kabisa ndiko Profesa Jemenusi Jackson alikuwa amekimbilia huko. Lengo lake ilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kumlinda awe salama, asitoe chanjo pamoja na kirusi kipya cha COVID-19 kwa mataifa ambayo yalikuwa yanahitaji kutokea kwake. Wakati ule ule pia Makwa alikuwa anaendelea kuhojiwa na Bwana Santutu pia alikuwa ameeleza ukweli wote, na wote wawili Santutu pamoja na Makwa walikuwa chini ya ulinzi wa kina Matayo Mulumbi pamoja na Papi Gosugosu, bila kumsahau bidada Ruby. Kilichoendelea, karibu sana tuendelee na mahojiano hapa kati ya Matayo Mulumbi pamoja na Makwa, bidada huyu ambaye alikuwa ni jasusi wa South Africa ambaye alikuwa anafanya ujasusi wake hapa Tanzania. Bado tunaendelea na mazungumzo Makwa. Nataka kujua ikiwa Jacob aliwajulisha kwamba Dr. Peter hakuwepo hapa nchini na kwamba mtu ambaye mlikuwa mnamfuatilia sio yeye. Ni kwa nini mliamua kumuua yule mtu ndani ya kile chumba nambari 201 ambacho ndio alikuwa anatokea kufikia Dr. Peter Maxon? Makwa alifumba macho kwa maumivu makali alafu alizungumza. Jacob ni mtu ambaye anapenda sana pesa. Nilikuwa nahisi tu kwamba alikuwa anataka kutozunguka na kuuza chanjo kwa watu wengine. Na ndio maana nikafanya maamuzi ya kutaka kumchunguza yule mtu aliyefikia kwenye chumba hicho 201 ambamo ndimo alikuwa anatakiwa kufikia Profesa Jemenusi Jackson. Malengo yalikuwa sio kumuua, bali ilikuwa ni kumchunguza kama kweli sio Dr. Peter yule ambaye tulikuwa tunamhitaji sisi. Kwa hivyo ndio alitokea mapambano kati ya Santutu pamoja na yule mtu, na mwisho wa siku Santutu ndo akaamua kumuua. Mligundua kitu gani mara baada ya kumuua na kumchunguza? Yule mtu ndani ya kile chumba naye anaitwa Dr. Peter Maxon pia. Ni daktari bingwa wa mishipa ya fahamu na alikuja hapa nchini kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa madaktari bingwa wa mishipa ya fahamu barani Afrika. Naye pia anaitwa Dr. Peter Maxon hivyo hivyo. Ndio. Una uhakika kwamba sio Dr. Peter ambaye nyinyi mlikuwa mnamtafuta? Hapana, nina uhakika kabisa kwamba sio yeye. Kwa sababu mimi ninayo picha ya Profesa Jemenusi Jackson. Kwa hivyo nikaifananisha na yule jamaa, lakini hawafanani hata kidogo. Ni kitu gani kilichotokea hapo? Matayo akajikuta alikuwa anauliza pale kwa sauti ndogo. Jambo hilo lilionekana kwamba lilikuwa linamshangaza kweli kweli. Kusema kweli, hata mimi mwenyewe pia jambo hili limenishangaza sana. Lakini anayejua kilichotokea ni Profesa Jemenusi yeye mwenyewe peke yake. Alikuwa anazungumza pale binti huyo Makwa. Tukiachana na hilo swala sasa, katika kompyuta yako tumekuta kuna mambo kadhaa, na moja kati ya mambo tuliyokuta ni ramani ya mradi wa kuzalisha umeme wa bwawa la Nyerere. Nataka kujua unachunguza kitu gani kwenye huo mradi? Aliuliza pale Matayo, lakini Makwa alibaki kimya bila kutoa majibu. Makwa anakuuliza swali kwamba ni kitu gani ambacho nakichunguza kwenye mradi ule wa kuzalisha umeme wa bwawa la Nyerere? Naomba unijibu tafadhali, kama sivyo tutakuacha na maumivu yako makali bila msaada wowote ule. Kwa hilo kusema kweli niko tayari kufa, lakini siwezi kabisa kueleza chochote. Ni siri ambayo nimeapa mwenyewe kuilinda, hata kama itanigharimu kutoa maisha yangu yote. Nitakubali kufa, lakini sio kuzungumza. Alizungumza vile Makwa. Matayo alimtazama kwa makini sana, alafu alimgeukia Gosugosu. Alimpatia ishara ampatie Makwa zile dawa na kisha kameza. Makwa, bado hatujamaliza mazungumzo yetu. Kwa sasa na kuacha kidogo pumzike, na kisha nitarudi tena baadaye tuendelee na mazungumzo. Alizungumza pale Matayo, alafu akatoka wakamwacha Makwa apumzike. Matayo, huyu mwanamke anajifanya amekula kiapo cha kutokutoa siri. Mimi naomba nipatie dakika 10 tu nizungumze naye. Nakwambia kabisa ataeleza kila kitu ambacho anakichunguza hapa nchini. Alizungumza pale Gosugosu. Makwa ni jasusi Gosugosu. Na kama ilivyokuwa jasusi yoyote tu kwamba sio rahisi kufunguka na kutoa siri za kile ambacho anakichunguza, ndio iko hivyo.
Ameweka wazi kabisa kwamba yeye yuko tayari atakufa, lakini sio kueleza chochote ambacho anachunguza kwenye bwawa la Nyerere. Na anamaanisha kweli anachozungumza. Kwa hivyo tunatakiwa kutafuta namna nyingine ya kumfungua aweze kutueleza mambo ambayo anachunguza hapa Tanzania. Hawezi kuondoka mikononi mwetu mpaka pale atakapotueleza kila kitu. Kwa sasa hivi tujielekeze kwenye swala la Profesa Jemenos kwanza. Na katika swala hilo umemwamini Makwa yale ambayo ametuambia kuhusu Profesa Jemenos? Gosugosu aliuliza vile. Siwezi kumwamini kwa 100%. Lakini katika maelezo yake kuna kitu nimekigundua pia. Jacob de Milani ndiye ambaye anajua kila kitu kuhusu Profesa Jemenos. Na pia inawezekana anajua mpaka mahali alipo pia. Kuna umuhimu wa kumpata Bwana Jacob de Milani na kumhoji. Anaweza kutusaidia sana kujua mambo mengi kumhusu Profesa Jemenos. Lakini Jacob yuko Afrika Kusini. Ni namna gani tunaweza kumpata na kumhoji Matayo? Gosugosu aliuliza vile swali. Nina rafiki yangu yuko Johannesburg, South Africa, anaitwa Emazwi. Anafanya kazi kwenye shirika la ujasusi la nchi hiyo ya South Africa. Nina uhakika wa 100% kwamba atakuwa anamjua Bwana Jacob de Milani, na nitamwomba kwanza anipatie taarifa zake, na pili ndiye ambaye atakayenisaidia kumpata Jacob kusudi kumhoji. Hii ni sababu nyingine ambayo mimi ndio inanilazimisha niende huko South Africa. Matayo, sijui kabisa ni kwa nini hii safari yako ya South Africa inanipatia hofu sana. Usijali kabisa Gosugosu. Lazima niende Afrika Kusini kwa sababu kule ndiko kwenye majibu ya maswali yote ambayo tunajiuliza sisi hapa wote. Lazima nikaonane na mtu ambaye anaweza kutusaidia kuingia Jamhuri ya Santo Gomeo ambako ndiko inasadikika Jemenos amekimbilia. Matayo, mimi sijui kabisa ni kwa nini simuamini kabisa huyu Santutu. Hata mimi simuamini pia kwa 100%. Lakini lazima niende huko kusudi nikajaribu kila namna itakayowezekana niweze kuingia Santo Gomeo. Alizungumza vile Matayo na kisha alichukua simu yake na kuitafuta namba ya Manzu na kumpigia. Matayo Mulumbi, vipi habari za Dar es Salaam bwana? Aliuliza vile Manzu upande wa pili wa simu mara baada ya kupokea simu ile. Huku kwema kabisa mzee wangu, habari za Johannesburg? Aisee, huko ni kwema pia Matayo. Pole sana kwa ajali iliyowapata. Na utanisamehe sana kwa kutokukupigia simu na kukupatia pole mapema bwana. Yote ni kwa sababu ya mshtuko nilioupata mara baada ya kusikia kuhusu ile ajali. Yaani kila ambapo nilipokuwa nashika simu nikitaka kukupigia nilikuwa na sita, nikawa najiuliza ni vipi kama nitasikia habari mbaya kuhusu Matayo. Kwa hivyo leo kuona kwamba umenipigia simu nimefurahia kweli kweli kusikia sauti yako. Vipi, uko salama lakini? Namshukuru Mungu mimi nilitoka salama kabisa katika ile ajali ambayo ingeweza kutuangamiza wote tulioko kwenye ndege ile. Mazwi, tutazungumza zaidi baadaye kuhusu hiyo ajali, lakini sasa hivi nimekupigia simu hii nilikuwa nahitaji msaada wako wa hali na mali. Ulikuwa unahitaji na kusaidia kitu gani Matayo? Kuna mtu mmoja anaitwa Jacob de Milani. Anafanya kazi katika shirika la ujasusi la South Africa. Vipi, utakuwa unamjua? Ndiyo Matayo, Jacob de Milani namjua. Nilifanya naye kazi kwenye idara moja, lakini kwa sasa hayuko tena katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini. Unasema kwamba Jacob de Milani kwa sasa hayuko tena katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini? Matayo aliuliza vile swali na huku alikuwa anashangaa kweli kweli. Ndiyo bwana Matayo, alifukuzwa mara baada ya kubainika kwamba alikuwa anauza siri za shirika letu kwa mashirika mengine ya ujasusi. Alifungwa gerezani miaka 5 na alipomaliza kifungo hakuendelea tena kufanya kazi ya ujasusi katika shirika letu la Afrika Kusini. Kwa hivyo sasa, kwa sasa hivi anajishughulisha na kitu gani? Kwa sasa sijawasiliana naye muda mrefu, lakini kwa taarifa ambazo nilishawahi kuzipata ni kwamba mara baada kutoka gerezani Jacob alianza kujishughulisha na biashara ya kuuza silaha. Alikuwa anayauzia silaha magenge mbalimbali ya uhalifu. Vipi kwani bwana Matayo kafanya kitu gani mtu huyu hadi jina lake limefika mezani kwako? Nina uhakika kabisa mpaka umechukua maamuzi ya kunipigia simu kumuulizia, lazima kutakuwa na jambo. Ni kweli kabisa bwana Manzwi, kuna jambo na kuna kitu nilikuwa nahitaji kutokea kwake, kwa hivyo nitakuomba msaada wako kusudi niweze kumpata. Usijali kabisa bwana Matayo, mimi nazijua njia zake zote na ninawafahamu watu wake wote wa karibu, kwa hivyo kumpata haiwezi kabisa kuwa ngumu. Ni kitu gani ambacho nakihitaji? Kwa sababu mimi naweza kumpata hata leo leo hii bwana Matayo.
Nitahitaji kuzungumza naye ana kwa ana mimi mwenyewe. Kwa hivyo nitakuja South Africa kati ya kesho ama kesho kutwa hivi. Utakuja huko South Africa, Matayo? Ya, nakuja huko Bwana Emanzi. Basi sawa Matayo, nipatie tu maelekezo nini unahitaji nikiandae, kwa sababu inaonekana hii ni safari ya kikazi kabisa hii. Kwa sasa waendelea tu kufanya uchunguzi Bwana Jacob, ujue penyo zake zote basi. Nitakapokuja mimi iwe ni kazi moja tu ya kumchukua na kumfanyia mahojiano. Basi hilo hesabia kwamba limeshakamilika Bwana Matayo. Sawa, nashukuru sana Manzi. Kwa nitakujulisha kila kitu kuhusu safari yangu. Alizungumza vile Matayo na kisha kukata simu. Matayo ameniambia kitu ambacho kimenishangaza kidogo hapa. Anasema kwamba Jacob Dimilani hayuko tena kwenye shirika la ujasusi la Afrika Kusini. Hasa mbona Makwa pamoja na Santutu walituambia kwamba Jacob ni jasusi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini? Aliuliza pale Ruby. Anasema kwamba alifukuzwa mara baada ya kugundulika kwamba alikuwa anauza siri kwa mashirika mengine ya ujasusi. Mara baada ya kukamatwa alifungwa miaka 5 jela. Na mara baada ya kumaliza kifungo chake hakuendelea tena kufanya kazi kwenye shirika la ujasusi hilo la Afrika Kusini. Na sasa ndio nimepata picha kamili kuhusu Jacob Dimilani. Huyu kwa sasa hivi anachokihitaji ni pesa tu. Na amekuwa akiendelea tu na kazi yake ya kuuza taarifa za siri kwa watu na mashirika makubwa ya ujasusi ili kusudi kujipatia pesa. Anao mtandao mkubwa wa watu ambao wako ndani ya shirika la ujasusi la Afrika Kusini, ambao ndio hawa kina Makwa, Santutu pamoja na wengine ambao hatuwajui. Hawa sasa inawezekana kwamba anawapatia pesa nyingi na wanampatia taarifa na kisha naye anaziuza na kujipatia pesa. CIA walimwamini kweli kweli alipowapatia siri za Profesa Jaminus Jackson kwa sababu ni mtu wao. Kwa sasa hivi Jacob anachokihitaji ni pesa tu, na ndio maana anacheza na haya mashirika ya kijasusi mengi tu. Huko yuko na CIA ya Marekani na huko kwingine yuko na Irani pia. Alizungumza vile Bwana Matayo, alafu akarudi chumbani kwa Makwa. Makwa, unajua kama Jacob Dimilani hayuko tena katika shirika la ujasusi la South Africa? Aliuliza vile Matayo swali na Makwa alibaki bila kujibu. Makwa anakuuliza swali kwamba unajua kama Jacob Dimilani hafanyi tena kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini? Umepata wapi hiyo taarifa kwani? Makwa aliuliza vile. Sitaki unaulize swali Makwa. Nipatie jibu la swali mara moja. Alifoka vile Matayo. Ndio hilo najua. Ni kwa nini ukashirikiana naye wakati ukijua kabisa kwamba ni msaliti wa nchini kwenu? Mimi kile ambacho nahitaji ni pesa tu. Mambo ya usaliti mimi hayanihusu, ni ya kwake yeye mwenyewe. Na ni vipi endapo serikali yenu itafahamu kwamba mmekuwa mkishirikiana na Jacob ambaye hayupo tena kwenye shirika lenu, na mnampatia siri mbalimbali za shirika lenu, naye anaziuza kwa mashirika makubwa ya ujasusi, anajipatia pesa nyingi? Mnadhani kwamba nyinyi mtabaki salama? Matayo aliuliza vile swali, lakini Makwa hakujibu kitu, aliendelea kubaki kimya. Ni mambo gani mengine ambayo amewahi kukushirikisha mkayafanya kwa pamoja? Hii ni mara ya kwanza tu ndio ananishirikisha katika jambo lake, alijibu vile Makwa, na Matayo alimtazama kwa makini alafu alizungumza. Naendelea kukuchunguza zaidi Makwa, na kama nikigundua kwamba unanidanganya utakuwa katika wakati mgumu sana, nakwambia. Mimi sina sababu yoyote ya kukudanganya Matayo, alizungumza vile Makwa, na kisha akina Matayo alitoka. Matayo, mimi naona kabisa kwamba simwamini huyu mwanamke Makwa huyu. Inaonekana kabisa kwamba kuna mambo mengi amekuwa akishirikiana na Jacob Dimilani, lakini hataki kabisa kuweka wazi. Ndio maana nikasema kwamba naomba nipatie dakika moja tu kusudi nimfungue, atazungumza vizuri kabisa. Alizungumza vile mtu mzima wa kuitwa Papi Gosugosu. Usijali kabisa Gosugosu, tunakwenda naye taratibu tu. Niamini mimi kwamba atazungumza kila kitu. Kwa sasa tujielekeze zaidi katika kumsaka Profesa Jaminus Jackson. Alizungumza vile Matayo, halafu akaingia sebuleni ambamo humo alikuwemo Ruby. Vipi Ruby, kuna chochote kingine ambacho umekipata kwenye kompyuta ya Makwa? Kuna mafaili mengi tu ameyafuta hapa, nilikuwa nahangaika kujaribu kuyarudisha hapa. Sawa basi, endelea kujitahidi Ruby.
Tunahitaji sana kumjua huyo mwanamke na kile ambacho anakifanya hapa nchini ni kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Matayo, alafu akamweleza Ruby kila kitu ambacho walikipata kwa Makwa. Kesho mara baada ya kuzipata nyaraka za kusafiria za Santutu tutafanya maandalizi ya safari kuelekea Afrika Kusini. Lakini Matayo, ni vipi kama huyu jamaa atakuwa amekudanganya tu na akifika Afrika Kusini akimbie ama kufanyia jambo lolote baya? Aliuliza vile Ruby. Kwa namna yote ile lazima nielekee South Africa, Ruby. Na kama amenidanganya basi amekosea sana, kwa sababu amejidanganya yeye mwenyewe pia. Hataweza kabisa kutoka salama kwenye mikono yangu. Matayo alizungumza vile kisha alinyamaza mara baada ya simu yake kuanza kuita, na mpigaji alikuwa ni mzee Malaki. Alipokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Halo mzee Malaki. Matayo, nimekupigia simu hapa kujua kama kuna chochote umekipata mpaka sasa, aliuliza vile mzee Malaki kutokea upande wa pili wa simu. Matayo akamweleza kila kitu ambacho alikuwa amekipata kutokea kwa Santutu pamoja na Makwa. Kwa sasa ni nini mwelekeo wako mara baada ya kuyajua hayo yote, Matayo? Mwelekeo wangu hapa mzee, ninakwenda South Africa kwa sababu nataka kwenda kumhoji Jacob Milani. Yule anajua mambo mengi sana kuhusu Profesa Jeminusi. Ni namna gani utaweza kumpata huyo Jacob? Nitampata tu mzee wangu, kwa sababu niko na watu wangu wa kunisaidia kumpata kule Afrika Kusini. Lakini Matayo, mimi na wasiwasi sana na huyu mtu ambaye alikwambia atakuunganisha na mtu ambaye atakusaidia kuingia Santo Gomeo, unajua eh? Kwa sababu kwa taarifa nilizonazo ni kwamba nchi ile kwa sasa haruhusiwi kabisa mgeni yeyote kuingia, na hasa kutoka mataifa ya Afrika. Nafikiri ungefikiria mara mbili mbili kabla ya kupanga kwenda Afrika Kusini eh? Mzee, hatuwezi kabisa kuzipuuza tetesi za Profesa Jeminusi kwamba amekimbilia Santo Gomeo. Hatuwezi. Lazima na sisi tuingie katika mapambano ya kumsaka Profesa Jeminusi ambaye ameelekea huko Santo Gomeo. Kuna chochote ambacho ulikuwa unahitaji nikusaidia, Matayo? Ndio mzee. Nilikuwa nahitaji kumchunguza Robert Mlela, mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha TDP. Robert Mlela? Ndio mzee, nimeambiwa kwamba yeye ni wakala wa CIA hapa nchini, lakini pia ndani ya chama chake kuna kikundi cha siri cha watu waliopewa mafunzo ya hali ya juu ya ujasusi, na kikundi hicho ndicho kilichotumiwa katika lile tukio la kuziteketeza zile nyaraka ambazo nilikwenda kuzifuata mimi South Africa. Ni kitu gani sasa hapo unahitaji na kusaidia Matayo? Kumchunguza mtu kama yule najua kabisa kwamba itakuwa rahisi mzee. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji kupandikiza mtu ili kusudi awe karibu naye na kutusaidia kumchunguza. Hilo ni wazo zuri sana. Namba kwanza unipatie muda mfupi nitafakari namna gani tunaweza kulifanikisha hilo jambo. Nitakupigia kesho mapema tu simu kusudi kukupatia marejesho. Sawa mzee, nitashukuru sana. Matayo, msikate tamaa kwenye jambo hili, kwa sababu jambo hili ni muhimu sana kwa nchi yetu na dunia yote kwa ujumla. Kwa hivyo chochote ambacho kinawezekana kufanyika basi kifanyike mapema kusudi kuokoa ulimwengu. Usiache kunipatia mrejesho katika kila hatua ambayo utakuwa unaichukua. Matayo pamoja na mzee Malaki waliagana na Matayo alikata simu. Natakiwa kuanza kurejea nyumbani kwenda kumuona Monica kule. Bado sina uhakika naye. Nimepata funzo kubwa sana kutoka kwa Santutu ambaye nilimwamini kama ni mgeni wangu. Gosogoso na kuacha kazi ya kuwalinda Santutu pamoja na Makwe. Kama kutatokea chochote basi utanijulisha. Usijali kabisa Matayo. Hapa wote wako katika kambi ya jeshi, hawataweza kabisa kuchomoka. Alizungumza pale Gosogoso na kisha Matayo aliagana na kina Gosogoso na Ruby akaingia kwenye gari akaondoka kurejea kule nyumbani kwake. Matayo alifika vizuri kabisa nyumbani kwake na kisha alisimamisha gari mbele ya geti. Ni kawaida ya mlinzi kutoka mara moja kila pale anaposikia gari na kufungua geti. Sekunde zilikatika na hatimaye zikafika dakika 2 bila mlinzi kutokea pale getini. Matayo alipiga honi lakini hakuna mtu ambaye alitokea. Inawezekana mlinzi wa leo amepitiwa na usingizi eh? Alikuwa anawaza vile tu bwana Matayo na kisha aliufungua mlango wa gari na kisha alishuka na kuelekea getini. Nywele zikamsimama mara baada ya kugundua mlango mdogo wa geti haukuwa umefungwa. Mara moja alihisi inawezekana kabisa kwamba kulikuwa na hatari. Kwa tahadhari kubwa aliusukuma mlango ule mdogo na kisha kuingia ndani. Mlango wa chumba cha walinzi ulikuwa umefungwa, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa.
Alipiga hatua akaufuata mlango na kisha kusimama. Ndani ya kile chumba ilisikika sauti ndogo ya redio tu. Huyu mlinzi atakuwa amejisahau mpaka amelala au? Alikuwa anajiuliza vile Matayo, alafu aligonga mlango mara mbili lakini hakuna ambaye alikuwa anamjibu. Aligonga mlango kwa mara nyingine, ndipo sasa aliposikia kiti kilikuwa kinaanguka. Huyu mlinzi simtaki tena huyu. Nitafikisha taarifa kwa wakuu wake wamuondoe kulinda nyumbani kwangu, hafai kabisa huyu. Alikuwa anawaza vile tu bwana Matayo na kuendelea tu kusubiria. Zilipita dakika mbili bila mlango kufunguliwa. Akagonga tena lakini bado hakujibiwa. Ama atakuwa ameingiza mwanamke ndani nini ndio maana naogopa kufungua mlango? Alikuwa bado anajiuliza vile maswali bwana Matayo, alafu akamkimia kitasa cha mlango. Hakikuwa kimefungwa na funguo. Aliufungua mlango na kisha akajitoma ndani akiwa na hasira kali kweli kweli. Kitu ambacho alikuwa amekutana nacho mara baada ya kuingia ndani kilimshtua kweli kweli. Mlinzi alionekana alikuwa chini ya meza, alikuwa amefungwa mikono pamoja na miguu kwa kamba. Mdomoni alikuwa amebandikwa gundi iliyomfanya ashindwe kabisa hata kuzungumza. Haraka haraka Matayo alimfuata na kisha kumbandua ile gundi mdomoni. Vipi, ni kitu gani kilichotokea? Na kina nani wamekufanya kama hivi? Alikuwa anauliza pale Matayo kwa pupa kweli kweli, lakini wale mlinzi hakujibu. Bado alikuwa anatetemeka tu. Na kuuliza ni nani ambaye amekufanya kama hivi? Matayo akarudia tena kuuliza swali, lakini mlinzi bado hakumjibu. Haraka haraka Matayo alichomoa kisu chake kidogo na kisha akakikunjua na kuzikata zile kamba zote ambazo mlinzi alikuwa amefungwa. Naomba niambie tafadhali, kitu gani ambacho kimetokea hapa nyumbani? Ni nani walikufanya kama hivi? Matayo alikuwa anazidi kuuliza vile maswali, lakini bado mlinzi hakuweza kabisa kujibu. Matayo alichuchuma na kisha kumtikisa. Hey, nataka uniambie ni kitu gani ambacho kimetokea hapa nyumbani? Nani waliokufunga kamba kama hivi? Siwafahamu kabisa bosi, alijibu vile mlinzi, na huku alikuwa anatetemeka tu. Hebu tulia kwanza, nieleze kila kitu kilichotokea hapa. Tulia kwanza, sawa? Tulia nieleze kila kitu. Mlinzi alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Walifika hapa watu walikuwa na gari mbili nyeupe. Alizungumza pale mlinzi kwa kutetemeka, alinyamaza na huku alikuwa anavuta pumzi ndefu. Walifanya kitu gani mara baada ya kufika hapa? Mimi nilikuwa najua kwamba watakuwa ni wageni wako tu, kwa hivyo nilienda kuwasikiliza shida yao. Lakini nikashangaa kuona kwamba walikuwa wananitishia kwa bastora, wakanitaka nisipige kelele. Wakaniingiza mpaka humo ndani hapa. Wakaniuliza maswali kama uko ndani, nikawajibu kwamba ulikuwa umetoka. Wakaniuliza kuna nani ndani, nikawajibu yuko mtumishi wako tu wa ndani. Walikuwa wanataka kunipiga risasi waniue, lakini mmoja akazuia wasiniue. Akaelekeza nifungwe kamba, alafu nikabandikwa gundi mdomoni, wakanificha chini ya meza kama ulivyoniona hapa. Sikuwa najua kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea, lakini mara baada ya muda nikasikia magari yakiwashwa na kisha kuondoka. Samahani sana mkuu, nilishtukizwa tu, sikuwa nimejiandaa kabisa, kwa hivyo nilishindwa hata kujitetea. Alikuwa anazungumza vile huyu mlinzi. Matayo akatoka mbio pale pale kwenye kibanda cha mlinzi na kuelekea ndani. Alisukuma mlango na kuingia sebuleni, akaingia mpaka ndani. Moja kwa moja alikimbilia katika chumba cha Linda, mtumishi wake wa ndani, na kisha kugonga. Alikuwa anagonga mlango na huku alikuwa anaita jina lake la Linda, lakini hakuwa anajibiwa. Alinyonga kitasa, mlango ulifunguka. Akaingia ndani na kuona kwamba Linda hakuwepo kabisa ndani humo chumbani. Matayo alikuwa anaendelea tu kuita jina la Linda, halafu alienda kufungua mlango wa maliwato. Alimkuta Linda alikuwa amefungwa kamba kama alivyokuwa amefungwa mlinzi kule nje, na huku mdomoni alikuwa amebandikwa gundi pia. Haraka haraka Matayo alimbandua ile gundi mdomoni. Kaka, kaka, alikuwa anaita vile Linda, na huku alikuwa anahemeana kweli kweli. Nyamaza kwanza Linda, nyamaza, alizungumza vile Matayo. Linda alikuwa anatetemeka kama alikuwa amemwagiwa barafu vile. Kaka, wamemchukua. Wamemchukua nani? Wamemchukua mgeni wako kaka, alizungumza vile Linda. Matayo alimwachia Linda na kisha alitoka mbio kuelekea kwenye chumba cha Monica. Chumba kilikuwa ni kitupu kabisa na Monica hakuwepo.
Alisimama ndani ya kile chumba na kisha alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Halafu alichukua simu yake na kumpigia Bwana Papi Gosugosu. Hello Matayo. Gosugosu, kuna tatizo kubwa sana. Alizungumza pale Matayo na kumweleza Gosugosu kila kitu ambacho alikuwa amekikuta pale nyumbani kwake. Gosugosu, najua kabisa kwamba haya ni maelekezo ya Jacobo, na waliofanya hayo yote najua kabisa ni watu wa Robert Mlela. Ninakuja huko sasa hivi. Ni lazima usiku huu wa leo Monica apatikane, lazima. Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu. Aliingia kwenye chumba chake cha siri cha kuhifadhia silaha na kisha alichukua silaha chache na baadhi ya vifaa ambavyo aliona vingeweza kumsaidia kwa usiku ule. Aliviweka kwenye begi na kisha alitoka na kumfuata Linda. Linda, chukua baadhi ya vitu vyako vichache muhimu, tunaondoka sasa hivi. Siwezi kukuacha hapa nyumbani peke yako kwa sababu itakuwa ni hatari. Alizungumza pale Matayo. Haraka haraka Linda akaingia ndani na kisha alichukua baadhi ya vitu vyake vichache akaviweka katika sanduku na kisha alitoka, wakaingia kwenye gari la Matayo na kuondoka. Walipofika getini walimkuta mlinzi alikuwa ameegemea mti ambao ulikuwa karibu na geti. Bado alikuwa katika mawazo mengi kweli kweli kutokana na kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Alipoliona gari la Matayo alisimama kwa ukakamavu. Matayo alishuka kwenye gari na kisha alimfuata. Sikiliza ndugu, tukio kama lile lililokutokea usiku huu ni la kawaida kabisa kutokea kwenye shughuli za ulinzi, sawa? Kwa tuliza akili yako na uendelee na majukumu yako ya ulinzi kama kawaida. Lakini kile ambacho mimi nakusisitiza ni kwamba uwe makini sana na usimwamini mtu yoyote yule. Sawa, nakushukuru sana mkuu. Nitajitahidi sana kuwa makini. Vizuri. Endelea na kazi tu, na kama kuna tatizo lolote basi nijulishe mara moja. Alizungumza pale Matayo na kisha aligeuka na kuelekea kwenye gari. Mara baada ya kupiga hatua chache alisimama na kisha kumuita wale mlinzi ambaye alimfuata na huku alikuwa anakimbia. Sikiliza ndugu, kilichotokea usiku hapa nyumbani iwe ni siri yako wewe, usimweleze mtu yoyote ule, wala wakuu wako sintowaeleza pia, sawa? Alizungumza pale Matayo na kisha kupiga hatua ndefu akaingia kwenye gari. Geti likafunguliwa na kisha gari likatoka. Linda, wale jamaa walikupiga? Au kuna sehemu yoyote unahisi maumivu kwenye mwili wako kusudi tupite kwa daktari upate matibabu? Matayo aliuliza vile, na huku alikuwa mita chache mara baada ya kutoka pale nyumbani kwake. Walinipiga tu makofi machache lakini hawajaniumiza. Maumivu nayahisi sehemu zile ambazo walinifunga kamba tu basi. Sawa, pole sana. Asante. Na vipi uliweza kuziona sura zao? Karibia watu walikuwa wamekuja wakiwa wameficha sura zao kwa kofia. Hebu nieleze kwa ufupi namna tukio zima lilivyokuwa limetokea. Mimi nikiwa ndani kule nilipigwa tu simu na mlinzi getini, akaniambia kwamba kuna wageni wako wamekuja, wanahitaji kukusubiria. Mara tu baada ya kuwafungulia mlango akaniweka chini ya ulinzi pale pale, na wakaniuliza kama tayari umerejea kutoka safari, nikawajibu kwamba tayari umerudi. Wakaniuliza kama ulikuwepo ndani, nikawaambia kwamba haukuwepo ndani. Wakaniuliza kama uliporejea safari ulikuwa umeambatana na mgeni yoyote, nikawajibu ndio, ulikuwa na mgeni. Wakaniuliza kama ulipoondoka uliondoka na huyo mgeni, nikawajibu hapana, hujaondoka naye. Wakanitaka niwaonyeshe chumba ambacho mgeni yupo, ndio nikawaelekeza, halafu akanifunga kamba na kunitupia kule bafuni. Alizungumza vile Linda na huku alikuwa anaanza kulia. Nyamaza usilie Linda. Kaka, mimi nilikuwa najua wale watu wataniua. Hapa nilipo bado natetemeka kabisa kaka. Usiwe na hofu tena Linda, sawa? Watapatikana tu wale watu. Alizungumza vile Matayo, alafu safari ikaendelea tu kimya kimya. Jacob Milali alimwahidi Makwa kwamba atampatia Robert kazi ya kunitafuta mimi. Nina uhakika kabisa hao waliokuja kuvamia nyumbani kwangu na kumchukua Monica ni watu wa Robert Mlela. Basi wamekosea sana hawa. Usiku wa leo nitahakikisha Monica anapatikana. Alikuwa anawaza vile Matayo. Gosugosu mwandalie Linda chumba pumzike. Alizungumza vile Matayo mara baada ya kufika nyumbani kwa bwana Papi Gosugosu. Matayo, kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea? Aliuliza vile Ruby. Matayo akamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kule nyumbani kwake.
Na wakati akiendelea kumweleza Ruby, Gosugosu alitokea pale pale. Tayari Linda anapumzika huko, lakini bado ana hofu kubwa sana. Najua kabisa waliofanya tukio hili ni watu wa Robert Mlela. Mara baada ya kupewa maelekezo na Bwana Jacob Milale. Kwa hivyo tunachotakiwa hapa kufanya kwanza na kupata uhakika kama kweli Jacob Milale tayari amewasiliana na Robert akampatia maelekezo ya kunitafuta mimi. Mara baada ya hapo tutamtaka Makwa awasiliane na Jacob na kumuuliza mahali alipo Monica ni wapi. Jacob pamoja na Robert hawajui kabisa kama sisi tunamshikilia Makwa. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kwetu kujua mahali alipo Monica na kwenda kumchukua. Alizungumza vile Matayo na wote wakielekea kwenye chumba ambacho alikuwemo Makwa. Mara baada ya mlango kufunguliwa, Makwa alifungua macho kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kupitiwa na usingizi. Makwa, kama nilivyokuwa nimekuambia tu kwamba tulikuwa tumemaliza mazungumzo ya mwanzo. Naamini kabisa kwamba kwa sasa tayari maumivu yamepungua kwa kiasi kikubwa na tunaweza kuendelea kuzungumza. Alizungumza pale Matayo, halafu akachukua simu ya Makwa na kisha kuiwasha. Ulipowasiliana na Bwana Jacob Milale alikwambia kwamba atampatia Robert Mlela kazi ya kunitafuta mimi pamoja na Monica. Sasa nataka umpigie simu uzungumze naye na muulize kama tayari aliwasiliana na Bwana Robert na kumpatia kazi ya kunitafuta mimi na Monica. Alizungumza pale tu Matayo na kumsaidia Makwa kuinuka na kaka kitandani. Alitafuta namba ya Jacob na kisha kumpigia. Makwa, vipi, ni kwa nini unazima simu zako mara kwa mara? Kwa sababu nimekutafuta bila mafanikio kwa muda mrefu sana. Vipi, una tatizo lolote? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa la Bwana Jacob Milale mara baada ya kupokea simu ya Makwa. Hapana Jacob, sina tatizo lolote lile. Ni kwamba simu zangu zote zilisha chaji, ndio maana sikuwa hewani. Vipi, kuna taarifa yote mpya ulikuwa unataka kunipatia? Vipi, umewasiliana na Robert? Hapana, sijawasiliana naye kwa sababu mtu wa kwanza kumpigia mara baada ya kuwasha simu ni wewe tu basi. Kwani kuna taarifa gani kwa hiyo Robert? Niliwasiliana na Robert nikampatia maelekezo ya kumsaka Matayo Mulumbi pamoja na Monica kama tulivyoongea mara ya mwisho. Haukupita muda mrefu akanijulisha kwamba tayari amempata Monica, lakini Matayo hakuweza kabisa kumpata. Na ndio maana nikawa nakutafuta wewe ili kusudi uwasiliane na Robert ukamchukue Monica. Basi sawa Jacob, nimekuelewa. Nitawasiliana naye mara moja alafu nitaenda kumchukua Monica. Na vipi sasa kuhusu Matayo Mulumbi? Matayo anasema kwamba hawajampata nyumbani, kwa hivyo wanaendelea kumtafuta. Robert ana watu wake ndani ya idara inaitwa SNSA. SNSA? Makwa aliuliza vile. Ya. Nafikiri inahusiana na masuala ya usalama ndani ya nchi. Ameniahidi kwamba mpaka kufika asubuhi watakuwa wameshampata tayari Matayo Mulumbi. Robert atakuwa anawasiliana na wewe kila hatua ambayo atakuwa anapiga. Alikuwa anazungumza pale Jacob bila kujua kabisa kwamba alikuwa anatoa siri wazi kabisa, kwa sababu Makwa hapa ambapo alikuwa anazungumza alikuwa chini ya Matayo Mulumbi, lakini Jacob hakujua chochote, alikuwa anazidi kumpatia siri tu Makwa. Basi sawa Jacob, mimi nashukuru sana kwa kunipatia taarifa. Na vipi kuhusu Profesa Jemenusi, kuna taarifa yote mpya umeipata? Taarifa Makwa bado ni ile ile tu ya kwamba amekimbilia nchini Santo Gomeo basi. Lakini pale ambapo nitakuwa napata taarifa mpya kwa mahusu yeye, basi nitakuwa nakujulisha. Sawa, nashukuru sana Jacob. Alizungumza vile Makwa na kisha kukata simu, alafu akampatia Matayo simu ile. Bado hujamaliza Makwa. Nataka uwasiliane na Roga tumuulize mahali aliko Monica ni wapi. Akikuelekeza mwambie kwamba unatuma mtu kwenda kumchukua, alafu mwambie kwamba unahitaji kuzungumza naye ana kwa ana. Matayo alizungumza vile kisha kumpatia Makwa maelekezo, na Makwa alionekana kusita kupokea maelekezo hayo. Makwa anakuambia tena kwamba hapa unayapigania maisha yako mwenyewe. Kama unashindwa kushirikiana na sisi, basi hesabia kwamba maisha yako yanafika ukingoni kabisa. Alizungumza vile Matayo, na Makwa alichukua simu na kutafuta namba ya Robert Mlela na kisha kumpigia. Makwa, vipi habari za jioni? Alizungumza vile bwana Robert mara baada ya kupokea simu ile. Habari ni njema tu Robert, samahani sikuwa hewani kwa muda mrefu kidogo. Mara baada ya kuwasha simu yangu ndio nimetoka kuwasiliana na Jacob hapa, akaniambia kwamba nikutafute wewe. Ni kweli kabisa nilikuwa nakutafuta sana Makwa, lakini simu yako ilikuwa haipatikani. Jacob bwana aliniomba nimsaidie kazi ya kumtafuta Matayo Mulumbi pamoja na Monica.
Haikuwa ni kazi ngumu sana kwetu kwa sababu tayari Monica amepatikana, lakini Matayo Mulumbi bado hatujampata, tunaendelea kumfuatilia zaidi. Haitafika asubuhi kabla hajapatikana Matayo. Nashukuru sana Robert kwa kazi nzuri. Vipi na Monica mmempatia wapi? Hajaumizwa jamani? Alikuwa nyumbani kwa Matayo Mulumbi, pale ndipo ambapo tumemchukulia. Inaonekana alikuwa ametekwa nyara. Hana tatizo lolote na ana afya njema tu. Vipi, uko wapi kwa sasa Makwa? Nilielekezwa kwamba nimkabidhi kwako Monica mara baada ya kumpata. Asante sana Robert. Basi naomba nielekeze mahali alipo ili kusudi nitamtuma mtu aje kumchukua. Halafu Robert, ninaomba kama tunaweza kuona na usiku huu ana kwa ana, kuna jambo muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Monica tumemhifadhi katika nyumba salama kabisa mtaa wa Mlebwa, nyumba nambari 79. Nitakupatia namba za mtu ambaye anamlinda pale, na mtu utakayemtuma atajitambulisha kwake kwamba ametumwa kuchukua mzigo wa Makwa. Kuhusu kuonana na mimi, Robert alikuwa anazungumza vile kisha alisita kidogo. Zilipita sekunde kadhaa za ukimya alafu akauliza, kuna muhimu sana Makwa kuonana leo hii mimi na wewe? Hatuwezi kuonana labda kwa kesho hivi? Matayo ambaye alikuwa anasikiliza maongezi hayo wazi kabisa alimpatia Makwa ishara fulani na Makwa akaielewa. Robert, ni kweli kabisa najua kwamba wewe ni mtu mwenye mambo mengi sana, lakini nakuomba sana tukutane kwa muda mfupi tu, nina shida nataka nikuombe unisaidie. Basi sawa, tutakutana pale Ramaya Hotel, iko karibu na hospitali yangu ya kimataifa pale. Nitakuwa nakusubiria pale mimi. Tafadhali sana naomba ndani ya dakika 40 kutoka sasa umeshafika pale Ramaya Hotel, kwa sababu bado niko na ratiba nyingine nyingi tu usiku wa leo. Ukifika wajitambulisha pale kwamba ni mgeni wangu na wahudumu watakuleta mara moja kwenye moja kati ya chumba ambacho nitakuwepo. Alizungumza pale Bwana Robert. Nashukuru sana Robert, nitafika kwa wakati. Alizungumza pale Makwa na kisha kukata simu. Umefanya vizuri sana Makwa. Basi endelea kupumzika na nitarudi kwako baadaye. Alizungumza pale Matayo na kisha alitoka mle ndani wakarejea tena sebuleni. Mambo yameshaanza jamani, kama mlivyoona. Huu ni usiku wa kazi tu. Tayari tumeshajua Monica alipo na tunakwenda kumchukua kiurahisi kabisa. Hiyo itakuwa ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili itakuwa ni kumteka Bwana Robert Mlela. Huyo mtu ni muhimu sana kumpata usiku huu. Kama mlivyosikia kwamba amemwahidi Jacob kwamba zoezi la kunisaka mimi linaendelea usiku huu, na wataitumia idara ya siri ya usalama ya ndani ya nchi ili kusudi kunisaka mimi. Kazi hizi zote mbili lazima tuzikamilishe usiku huu wa leo. Hasa ni namna gani tunaweza kumteka Bwana Robert? Kwa sababu yule kama unavyojua ni mwenyekiti wa chama cha kisiasa, anao ulinzi mkali. Lakini pia jambo jingine, tunaweza vipi kumtoa Makwa hapa ili kusudi akaonane na huyo Robert huko kwenye hiyo hoteli? Kwa sababu ameumizwa sana, hawezi kabisa hata kutembea. Ruby aliuliza vile swali. Makwa pamoja na Robert wamekuwa wakiwasiliana tu, lakini hawajawahi kabisa kukutana uso kwa uso. Kwa hivyo Robert kimsingi hamjui kabisa Makwa yuko vipi, wanawasiliana tu kwenye simu basi. Hiyo ni faida kubwa sana kwetu, kwa sababu wewe Ruby ndio utajifanya ni Makwa alafu utaenda. Mimi? Ruby aliuliza vile swali kwa mshangao. Ndio, wewe ndio utajifanya ni Makwa. Utakwenda kuonana na Robert Mlela. Lakini Matayo, unajua kabisa kwamba huu ni mpango hatari sana. Ni vipi kama Robert akagundua kwamba huyu sio Makwa? Kwa sababu kuna tofauti kubwa sana ya rafudhi na uzungumzaji kati ya Makwa na Ruby. Lazima atagundua tu kwenye namna ya uzungumzaji. Alizungumza pale Pampi Gosogoso. Ruby hawezi kuwa peke yake Gosogoso. Mimi na wewe tutakuwa naye pia. Sisi tutajifanya ni walinzi wake. Na vipi kuhusu Monica? Kama wote tunakwenda kumteka Robert, nani atakwenda kumchukua Monica? Gosogoso aliuliza vile. Swali zuri. Nafikiri tunahitaji mtu mwingine wa kutusaidia katika hili. Nitamwomba Austin Januari kwenda kumchukua na kumleta hapa Monica. Lakini pia kuna jambo jingine hapa. Tunaondoka hapa wote na humu ndani tuna watu wawili muhimu sana, Santutu pamoja na Mako atabaki. Hatuwezi kuwaacha peke yao hawa watu hapa. Lazima kuwe na mtu wa kuwachunga hapa. Hapo sasa nitaomba msaada wa kijana Agai Sempa. Atakuja hapa na kubaki na watu kwa ajili ya kuwatazama.
Lakini Matayo, mimi nilikuwa na wazo hapa. Kama utamuomba Agai Sempa kuja hapa kuwalinda kina Makwa na Santutu, ni kwa nini wewe ndio usibaki hapa kuwalinda na kuwatochea sisi hiyo kazi, mimi pamoja na Agai? Unajua kabisa kazi yetu tunapokuwa pamoja inakuwaje? Alizungumza pale Gosugosu. Hilo hata mimi naona ni wazo zuri sana Matayo. Wewe ni mtu ambaye unafahamika kwa urahisi kabisa, na inawezekana tayari Robert anayo picha yako na anakujua. Kwa hivyo kuonekana pale hotelini ukijifanya kwamba wewe ni mlinzi wa Makwa, yani mimi, hiyo inaweza kuibua tatizo tayari. Nakubaliana kabisa na Gosugosu kwamba Matayo, wewe utabaki hapa, sisi pamoja na huyo Agai Sempa ndio tutakwenda huko kwa ajili ya kumsindikiza Makwa ambaye ni mimi. Alizungumza pale Ruby. Matayo alifikiria kidogo alafu akamtazama Gosugosu. Gosugosu, sio kwamba mimi sikuamini wewe, lakini Matayo, pumzika tu. Tuache hii kazi, sisi tunaweza kuifanya vizuri kabisa. Ninakuahidi kabisa kwamba Robert ataletwa hapa usiku huu wa leo. Basi sawa, wacha mimi nimpige simu Agai Sempa hapa, nimuombe mkutane mahali ili kusudi muelekee huko, kwa sababu Robert alisema kwamba Makwa awe pale ndani ya dakika 40 tu. Kwa hivyo ni muda huu mwafaka kabisa wa kwenda huko. Alizungumza pale Matayo na kuchukua simu na kuitafuta namba ya Agai na kumpigia. Matayo, vipi habari yako kaka? Alizungumza pale Agai mara baada ya kupokea simu hii ya bwana Matayo Mulumbi. Habari ni nzuri kabisa Agai. Vipi habari zako za usiku huu pia? Huku ni salama kabisa Matayo. Agai, vipi uko wapi kwa sasa hivi? Mbona nasikia kama kuna makelele hivi? Niko mahali fulani tu hivi brother, napata kinywaji taratibu hapa. Basi samahani kwa kukusumbua bwana Agai, nilikuwa nahitaji msaada wako aisee. Matayo, samahani kidogo, wacha kwanza nitoke nje kusudi tuzungumze vizuri, maana kuna kelele nyingi hapa nilipo hapa. Alizungumza pale Agai na kisha kukata simu, na mara baada ya kupita dakika 2 alipiga simu. Na kusikiliza Matayo, ulikuwa unasema msaada gani ambao unahitaji? Sasa kuna mtu alikuwa anatakiwa kuchukuliwa usiku huu na kupelekwa mahali kwa mahojiano. Nilikuwa nataka uongozane na kina Gosugosu na Ruby kwenda kwa ajili ya kumchukua huyo mtu. Ni wapi huko kazi inakofanyika Matayo? Ni Ramaya Hotel pale. Najua vizuri kabisa ile hoteli iko karibu na Malela International Hospital pale. Basi kazi inakwenda kufanyika pale. Ni saa ngapi sasa Matayo kazi inakwenda kufanyika? Ruby na Gosugosu wanaondoka sasa hivi hapa kuelekea huko. Tuelekeze tu mahali gani ambapo unaweza kukutana kisha muende kufanya hiyo kazi. Basi watanikuta pale kwa Masai nyama choma pale. Shukrani. Nashukuru sana Agai. Alishukuru vile bwana Matayo na kisha kukata simu. Sasa jamani, Agai anasema kwamba mtamkuta pale Masai nyama choma na wasubiria nyinyi. Alizungumza pale Matayo, halafu alifungua begi lake ambalo alikuwa amehifadhi silaha na kumkabidhi Gosugosu ili kusudi achague silaha ambayo alikuwa anaitaka. Gosugosu alichukua bastora mbili, zote zilikuwa na viwambo vya kuzuia sauti. Ruby naye pia alichukua bastora moja, halafu akaichukua na kompyuta yake, wakaingia kwenye gari na kuondoka. Basi mimi nawatakia kila laheri jamani. Matayo aliwaambia vile wakati wakiwa wanatoka kwenye geti, halafu akarejea ndani na kisha kuchukua simu na kumpigia Austin Januari. Matayo Murumbi, vipi habari yako braza? Habari nzuri tu, mambo vipi Austin? Habari za siku bwana? Habari za siku ni salama kabisa kakaangu, nimefurahi sana leo umenikumbuka ise. Mambo yanakwendaje Austin? Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Vipi kwa upande wako, mambo yako vipi? Austin bwana, tuna mengi sana ya kuzungumza mimi pamoja na wewe. Lakini kwa sasa nimekupigia simu, nina ombi moja tu kwako, nilikuwa naomba msaada. Nikusaidie nini Matayo? Kuna mtu bwana anataka ukanisaidia kumchukua sehemu fulani hivi. Mtu? Ya. Nitakuja kukupatia maelekezo ya kina baadaye. Naomba tafadhali sana nisaidie kwa hilo ndugu yangu, kama utakuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Usijali kabisa kwa hilo Matayo. Wewe nielekeze tu tafadhali ni wapi aliko huyo mtu nikakusaidia kumchukua basi. Alizungumza pale Austin. Matayo akampatia maelekezo yote namna gani atakavyoweza kumpata Monica. Basi sawa Matayo, mimi nitaelekea huko mara baada ya muda mfupi tu kuanzia sasa, na nitakujulisha mara tu baada nitakapokuwa nimempata huyo mtu. Nashukuru sana Austin. Basi nitakuelekeza sehemu ya kumpeleka mara baada ya kumpata.
Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu. Matayo akaelekea kwenye chumba ambacho alikuwa Linda. Aligonga mlango na Linda akamruhusu kuingia. Linda, nimekuja hapa kusudi kujua maendeleo yako. Vipi, kuna chochote ambacho unahitaji pengine? Nashukuru sana kaka, lakini sikuwa nahitaji chochote kile. Sawa basi, waendelea kupumzika na usijali kabisa kuhusu chochote kile. Hapa uko sehemu salama kabisa, sawa? Alizungumza pale Matayo na kisha alifunga mlango na kutoka kuelekea kwenye chumba ambacho Santutu alikuwemo. Santutu bwana, nimekuja, nataka tuzungumze kidogo hapa. Nilikuwa nahitaji unieleze kwa kina kuhusu bwana Jacob de Milane. Ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa unahitaji kuhusu Jacob? Kila kitu kumhusu Jacob. Wewe naomba tu nieleze kila kitu, nieleze ukweli tafadhali, kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Nikigundua kwamba unanipatia maelekezo ya uongo, utakuwa umejiweka kwenye matatizo makubwa kama ambavyo nimekuambia kutokea mwanzo, bwana Santutu. Jacob de Milane mimi najua kwamba anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika. Santutu, nakuomba usinitibue tafadhali. Nitakuharibu sasa hivi, sawa? Ninajua kila kitu kuhusu Jacob de Milane, kwamba hafanyi tena kazi katika shirika la ujasusi la South Africa, najua. Ni kwa nini unataka kuanza kunidanganya mapema kama hivi? Alifoka vile bwana Matayo. Narudia tena bwana Santutu kwamba nataka unieleze ukweli wote kuhusu Jacob de Milane na mambo yote ambayo anafanya. Nina uhakika kabisa kwamba unajua mambo yake mengine mengi tu kwa sababu wewe ni mshirika wake. Na ndio maana alikutuma kuja Tanzania kunichunguza mimi pamoja na kumuua Dr. Peter Maxon. Alikuwa anazungumza vile Matayo kwa ukali kweli kweli. Santutu alimtazama Matayo kwa sekunde chache alafu alizungumza. Ni kweli kabisa Matayo, Jacob de Milane kwa sasa yuko kwenye shirika la ujasusi la South Africa. Alizungumza pale Santutu na kueleza sababu iliyopelekea Jacob kufukuzwa katika shirika hilo la ujasusi. Maelezo yake na yale ambayo Mazu alikuwa amempatia yalikuwa yanafanana kwa asilimia zote. Kwa hivyo Matayo akaridhika kabisa kwamba alikuwa ameelezwa ukweli. Na mara baada ya kutoka gerezani, Jacob amekuwa akijishughulisha na mambo gani? Na kina nani ni washirika wake? Aliuliza pale Matayo, lakini Santutu alikaa kimya. Santutu, nataka kuondoka salama hapa Tanzania, eh? Ninakuhakikisha kabisa kwamba kama ukinitibua huu ndio utakuwa ni mwisho wako. Ninaweza kumpata Zefa Kasir bila msaada wako wewe, na kisha nikaingia Santo Gomeo bila kuwa na msaada wako wewe. Kwa hivyo kama hutotoa ushirikiano nitakuacha utaoza hapa hapa Tanzania, na kuna mtu ambaye atajua mahali ulipo na kuja kukuokoa. Na kuomba tafadhali jibu maswali yangu ninayokuuliza kwa usahihi. Nataka kujua mambo ya siri ambayo Jacob amekuwa akijishughulisha nayo. Mara baada ya kutoka gerezani, Jacob amekuwa akijishughulisha na wakala wa mashirika mbalimbali ya kijasusi duniani. Wao ndio wamekuwa wakimtuma Jacob kupata taarifa mbalimbali za kijasusi. Jacob naye ametengeneza mtandao wake wa siri wa watu ndani ya shirika la ujasusi la Afrika Kusini pamoja na idara mbalimbali ndani ya serikali. Na hii inamsaidia katika kazi yake ya kupata taarifa mbalimbali kutokea ndani kabisa ya serikali. Hatumiwi na mashirika makubwa ya ujasusi duniani peke yake, bali pia anatumiwa na magenge makubwa ya uhalifu katika kupata taarifa mbalimbali, na hata magenge makubwa ambayo yanajishughulisha na biashara za dawa za kulevya pia nayo yanamtumia kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za serikali. Kwa hivyo anajipatia pesa nyingi sana kutokana na hiyo kazi ambayo anafanya. Kwa hivyo na wewe pia upo kwenye mtandao wa watu ambao wanamuuzia taarifa mbalimbali Bwana Jacob, si ndio? Matayo aliuliza vile swali. Mimi yeye huwa ananitumia tu katika shughuli zake mbalimbali pale ambapo ananihitaji basi. Nataka kuniambia ni nani hasa ni mshirika wake mkubwa kwenye shughuli zake. Na Santutu alikuwa anataka ajibu swali hilo lakini alisita. Usiogope kabisa Santutu, sawa? Wewe nieleze ukweli wote tu, hii ni kwa faida yako wewe mwenyewe pia, sawa? Mshirika wake mkuu wa Jacob anaitwa Joe Johnson. Ni nani huyo ambaye unamtaja kwa jina la Joe Johnson? Yeye ni kiongozi wa mtandao mkubwa wa dawa za kulevya pale Afrika Kusini na Afrika nzima.
Inasemekana kwamba huyu jamaa ni mzimu kwa sababu anaongoza mtandao mkubwa sana bila kufahamika mahali alipo. Vyombo vya usalama vyote mpaka leo hii havijawahi kabisa kujua Joe yuko wapi. Operesheni nyingi zilizokuwa zinagharimu pesa nyingi kwelikweli zimekuwa zikiendeshwa na serikali kujua ni wapi Joe alipo, lakini hakuna operesheni yoyote ambayo ilishawahi kupata mafanikio. Na wewe umejuaje kama Jacob pamoja na Joe ni washirika? Mimi nimelijua hilo kwa sababu alishawahi kunitamkia yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwamba niachane na kazi ambayo inaifanya ili kusudi niingie katika mtandao wa Joe Johnson ili kusudi kujipatia kipato kikubwa zaidi. Na vile vile moja kati ya mambo ambayo yalimpeleka Jacob Dimilani gerezani ilikuwa ni mara baada ya kumteka mkuu wa kikosi maalum cha wapelelezi waliopewa kazi ya kusaka ukweli kuhusu Joe. Alimuua na kisha kuchukua faili lililokuwa na taarifa za uchunguzi. Inasemekana kwamba kikosi hicho kilikuwa kinakaribia kupata ukweli kuhusu Joe Jackson. Lakini mara baada ya Jacob kuliiba faili hilo, uchunguzi wote ukaharibika pale pale. Hiyo ndio sababu kuu ya Jacob kupelekwa gerezani, kufungwa na kufukuzwa kabisa kama jasusi wa South Africa. Lakini Jacob alishindwa kushtakiwa kwa mauaji mara baada ya ushahidi kukosekana kwamba alimteka na kumuua mkuu wa kikosi maalum cha upelelezi. Mpaka leo hii uchunguzi unaendelea, lakini hawajafahamu mahali alipo Joe ni wapi. Na ni kwa nini huyo Jacob asikamatwe na kuchunguza kwa kina kama mna uhakika kwamba ndio anashirikiana na Joe Johnson? Jacob hajakamatwa na kuchunguzwa kwa sababu anazungukwa na watu wazito sana pale serikalini. Na ndio maana kila misheni ya kumchunguza inashindwa kabisa kufanikiwa. Kuna watu wazito sana ndani ya serikali ambao wanafaidika sana na Jacob kuwa karibu na Joe Johnson. Na ndio maana wanamlinda. Kwa hivyo hata akikamatwa kuna rushwa tu inatembea juu kwa juu anaachiwa. Na ndio maana anashindwa kukamatwa na kuhojiwa na kufanyiwa uchunguzi. Nashukuru sana kwa kunifahamisha yote Bwana Santutu. Kuna kingine chochote cha siri kuhusiana na Jacob de Milane? Ni kwamba tu Jacob ako na mambo mengi tu, lakini hayo ambayo nimekueleza ndio makubwa zaidi. Fahamu tu kwamba kama utaingia katika vita na Jacob, basi ni sawa tu na kusema kwamba unaingia katika vita na Joe Johnson. Na ukiwa adui wa Joe Johnson, basi jihesabie kwamba wewe ni tayari mfu tu, kwa sababu Joe Johnson ana mtandao mkubwa sana Afrika. Na vipi kuhusu familia anayo? Jacob ana mke pamoja na watoto wanne, lakini familia yake yote inaishi nje ya nchi. Unafahamu wanaishi nchi gani? Hapana, sijajua wanaishi nchi gani. Nashukuru sana kwa yote ambayo umenieleza Bwana Santutu. Endelea tu kupumzika na nitakuja kuzungumza nawe tena baadaye. Lakini kwani Matayo, una mipango gani kuhusu Jacob? Mambo yangu mimi Bwana Santutu, wewe hayawezi kabisa kuhusu, sawa? Alizungumza vile Matayo na kisha kupiga hatua kuelekea mlangoni. Lakini Matayo, mimi nakuonya ndugu yangu, kama una nia ya kupambana na Jacob Milale, basi tafadhali achana kabisa na huo mpango, kwa sababu ndio utakuwa unajisogeza kwenye matatizo makubwa sana. Kama nilivyokueleza kwamba Jacob ako na mshirika ambaye ni mtu hatari sana Afrika. Kwa hivyo ikijulikana kabisa kwamba wewe unamfuatilia Jacob, utakuwa kwenye hatari kubwa sana. Ye mwenye Jacob huwa anajiita ni shetani katikati ya malaika. Kwa hivyo nimeona nikupatie tahadhari mapema tu ili kusudi kama una mpango wote kuhusu bwana Jacob uache mara moja, kwa sababu yule mtu ni hatari sana. Alikuwa anazungumza vile Santutu, na Matayo alimtazama alafu bila kumjibu kitu akaufungua mlango na kutoka. Saa yake ya mkononi ilikuwa inamuonyesha Bwana Gosugosu kwamba walikuwa wametumia dakika 42 kufika pale Ramaya hoteli. Waliegesha gari katika maegesho alafu alishuka na kuelekea mapokezi. Ruby, usiwe na wasiwasi wowote, sawa? Tupo karibu yako sisi kwa ajili ya kukulinda. Gosugosu alikuwa anazungumza vile na Ruby wakati wakitembea kuelekea mlango wa kuingilia kwenye mapokezi. Waliingia mpaka mapokezi ambapo Ruby alijitambulisha kwa wahudumu kwamba yeye alikuwa anaitwa Makwa na alikuwa ni mgeni wa Bwana Robert. Mhudumu yule wa pale hotelini akamjulisha mwingine kwamba mgeni wa bosi alikuwa amefika. Mara baada ya mazungumzo, yule mhudumu akawataka kina Ruby kumfuata, wakaenda katika upande wa vinywaji. Aliwatafutia meza waliketi, akamuita mmoja kati ya wahudumu akamtaka wahudumia kina Ruby kila ambacho alikuwa anahitaji. Bosi ana mazungumzo na mgeni kwa sasa. Atakapomaliza ndio atakutana na nyinyi. Alizungumza vile huyu mhudumu na kwenda kukaa kaunta akiwa anasubiri kupewa maelekezo na bosi wake. Akina Gosugosu walihudumiwa kwa vinywaji wakaendelea tu kunywa taratibu. Mara baada ya kama dakika 17 hivi yule mhudumu akawafuata tena akina Gosugosu. Bosi yuko tayari kuonana na nyinyi, alizungumza vile huyo mhudumu. Akina Gosugosu walimfuata tu wakaingia katika lift na kisha walielekea mpaka ghorofa ya 9. Nje ya chumba fulani kulikuwa na watu wawili walikuwa wamevaa suti wamesimama mlangoni. Yule mhudumu alizungumza nao na kisha kuwajulisha kwamba wale walikuwa ni wageni wa bosi wao. Ndio wote watatu au? Aliuliza vile jamaa mmoja. Ndio, ni wote watatu, alijibu vile Ruby. Mmoja kati ya wale jamaa alifungua mlango na akina Ruby wakaingia ndani. Walikutana na sebule kubwa na kulikuwa na sofa nzuri za rangi nyeusi na ukutani kulikuwa na runinga kubwa ambayo hii ilikuwa inaonyesha mbio za magari. Pembeni kidogo ya runinga kulikuwa na friji kubwa ambayo hii ilikuwa imejaa vinywaji. Mhudumu aliwauliza vinywaji vile ambavyo alikuwa anatumia na kisha kuwahudumia. Kulikuwa na TV nyingine kubwa ambayo hiyo ilikuwa inaonyesha picha mbalimbali kutoka kwenye kamera za ulinzi ambazo hizi zilikuwa zimefungwa katika sehemu mbalimbali za hoteli hiyo. Bosi atakuja muda si mrefu kwa ajili ya kuonana na nyinyi. Karibuni sana jamani, alizungumza pale huyo mhudumu alafu akatoka mle ndani. Zilipita dakika kama 5, mlango wa chumbani ulifunguka na akatoka mtu mmoja mrefu na mnene hivi. Akina Gosugosu walisimama. Karibuni sana jamani, alizungumza pale huyu jamaa na huku alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza. Tunashukuru sana, walijibu vile akina Gosugosu, na yule jamaa aliwafanyia ishara wakae, naye aliketi pia. Samahani jamani kidogo kwa kuwachelewesha kwa sababu nilikuwa na mazungumzo muhimu na mgeni wangu hapa, alizungumza vile huyu jamaa. Hakuna tatizo, alijibu vile Ruby, na huku alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza pia. Makwa, nimefurahi sana leo hii tumekutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza kabisa. Japo sauti yako ya kwenye simu ni tofauti kabisa na hii ambayo naisikia ana kwa ana, alikuwa anazungumza vile huyu jamaa. Ruby alicheka kidogo alafu alizungumza. Ni kweli kabisa, hata watu wengi ndio huwa wananiambia hivyo. Lakini hakuna tatizo. Mimi ndiye Robert Mlela ambaye tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara kwenye simu. Nimefurahi sana leo kukuona ana kwa ana. Hata mimi pia nimefurahi sana tumeonana leo. Naamini tutaendelea kushirikiana vizuri kwenye kazi mbalimbali. Karibu sana Makwa. Muda wote ambapo nahitaji msaada wangu mimi niko tayari kwa ajili ya kukusaidieni. Nafikiri tutatafuta nafasi nzuri ya kuzungumza zaidi, lakini kwa usiku huu kuna mahali nilikuwa natakiwa kwenda. Kwa hivyo naomba tujielekeze katika kile ambacho kilichotukutanisha hapa ili kusudi tuokoe muda. Ulisema kwamba kuna msaada ulikuwa unahitaji. Ndio Robert, kuna msaada ambao nilikuwa nahitaji. Kuna jambo nilikuwa naomba sana unisaidie. Tunaweza kuzungumza chumbani tafadhali? Kwa sababu ni mambo binafsi, sitaki hao watu wafahamu. Alikuwa anazungumza vile Ruby ambaye sisi tunajua kwamba hapa alikuwa amekuja kama Makwa. Alafu hujanitambulisha hawa waheshimiwa ambao umeongozana nao hawa. Samahani kwa hilo, hawa ni walinzi wangu binafsi ambao ninaongozana nao kila mahali ambako nakwenda. Yule pale anaitwa Jimmy na huyu hapa upande mwingine anaitwa Pasco. Sawa, nimefurahia sana kuwajua pia. Naamini tutaendelea kukutana mara kwa mara. Makwa, twende chumbani basi tukazungumze tafadhali. Alizungumza pale Robert na kisha kuinuka, na Ruby alikuwa anafuata nyuma nyuma. Alikinyonga kitasa cha mlango na kisha kufungua. Ruby akapita na kisha kuingia chumbani. Kabla hajaufunga mlango alisikia sauti ilikuwa inamuita. Aligeuka haraka bila hata kutarajiwa. Akajikuta alikuwa anapigwa teke kali sehemu zake za siri na Ruby. Bwana Robert alihisi maumivu makali kweli kweli. Aligugumia tu kwa maumivu makali pale chini. Kufumba na kufumbua akaongezewa teke jingine la tumboni pale pale na kuanguka chini. Gosugosu pamoja na Aga tayari walikuwa wameshafika pale. Haraka haraka Bwana Robert alipekuliwa na kila kitu ambacho alikuwa nacho kikachukuliwa pale pale. Simu yake ilizimwa mara moja. Akainuliwa na kisha kuingizwa chumbani mzobe mzobe na kukalishwa kwenye sofa. Makwa, ni kitu gani tena ambacho nafanya hiki mama? Aliuliza vile Bwana Robert, na huku alikuwa kwenye mshangao mkubwa kweli kweli uliochanganyikana na maumivu makali ya sehemu zake za siri.
Kaa kimya mzee, alifoka vile Gosugosu. Gosugosu, sasa mimi nakwenda kumaliziana na wale jamaa pale nje kusudi tupate nafasi ya kuondoka na huyo mtu hapa. Agai alikuwa anamnong'oneza vile bwana Papi Gosugosu. Basi sawa, Gosugosu alijibu vile tu, na huku Agai alikuwa anatoka mle chumbani. Alifungua mlango na kisha kuwakuta wale jamaa wawili bado walikuwa wamesimama tu pale mlangoni. Wakuu, samahani, mlikuwa mnaitwa na bosi wenu huko ndani, alizungumza pale Agai, na haraka haraka wale jamaa wakaingia ndani. Hawakukuta mtu pale sebuleni. Walibaki walikuwa na shangaa tu, bosi ambaye anatuita yuko wapi? Mara tu walipogeuka wakajikuta walikuwa wanatazamana na bastora. Taratibu kabisa kila mtu atoe silaha yake na kuiangusha chini hapo. Anza wewe mwenye miwani hapo, alikuwa anazungumza pale Agai kwa sauti ya chini, lakini ilikuwa ya ukali. Do it, mwenzake alimwambia vile yule jamaa ambaye alikuwa na miwani, ambaye huyu alikuwa anaonekana kusita kufuata maelekezo ya Agai. Taratibu akatoa bastora yake na kisha kuitupa chini. Jamaa aliyebakia naye alifanya vile vile, akaitupa bastora yake chini. Kwa tahadhari aliwasogelea wale jamaa na kisha akazipiga bastora zao zikaenda mbali na pale. Halafu akawaamuru kupiga magoti na huku mikono yao walikuwa wameiweka nyuma ya vichwa vyao. Alichomoa pingo kutokea kwenye begi dogo ambalo walikuwa wamekwenda nalo pale na kisha kumrushia yule jamaa mwenye miwani na kumtaka mfunge mwenzake mikono. Bila ubishi yule jamaa alitekeleza amri hiyo ambayo alikuwa amepewa. Agai akachukua pingo jingine na kisha alikwenda kumfunga yule jamaa mwenye miwani. Halafu alichukua gundi na kumbandika yule mdomoni, akachukua kamba na kumfunga miguuni pia. Alimaliza kwa kumfunika na mfuko kichwani, alafu akamsimamisha yule jamaa mwingine mnene mwenye kipara, akaenda naye karibia kabisa na mlango. Sisi hatuna shida kabisa na nyinyi. Shida yetu sisi ni bosi wenu. Ukifuata maelekezo yetu basi utabaki salama. Lakini kama ukipuuza maelekezo yetu, nitakufumua kwa risasi. Nataka nionyeshe njia ya dharura ya kutoka ndani ya jengo hili iko wapi. Alikuwa na hoji vile bwana Agai. Yule jamaa alionyesha uoga kweli kweli. Agai akamwagia bastora tumboni. Unataka nimwage utumbo wako sasa hivi hapa sio? Hapana, nitakuonyesha, alizungumza pale huyu jamaa na kisha kumwelekeza Agai ilipokuwa njia ya dharura ya kutoka nje ya jengo hili kubwa la hoteli. Bila kutarajia huyu jamaa akajikuta alikuwa anapigwa pigo moja zito na kisha kuanguka chini kama furushi na kupoteza fahamu pale pale. Agai akalichukua begi lao na kisha alikwenda nalo chumbani. Nje tayari mimi nimeshamaliza huko, kwa hivyo muandaeni kwa haraka haraka kusudi tuondoke, alizungumza pale Agai. Gosugosu akafungua begi na kisha alitoa mavazi marefu ya mwanamke. Ni kitu gani ambacho mnakihitaji kwangu jamani? Rogati alikuwa anauliza pale swali. Kama unataka kuwa hai, basi ni vyema ukafunga kabisa bakuli lako, alizungumza pale Gosugosu. Rogati alivuliwa koti na kisha alivalishwa lile vazi refu la mwanamke, akavalishwa na viatu vyepesi, mdomoni alibandikwa gundi, alafu alifunikwa nguo kichwani na kuacha sehemu ya macho tu peke yake ambako huko alivalishwa miwani. Isingekuwa rahisi kabisa kwa mtu yoyote kumtambua huyu bwana Rogati. Ruby naye alibadilisha mavazi ambayo alikuwa amevaa mwanzo. Alivaa gauni refu na kujitanda mtandio kichwani. Rogati alitolewa mle chumbani na huku alikuwa ameshikwa mkono na Ruby. Gosugosu aliuinua mkoba ambao walikuwa kitandani, ambao walikuwa naamini kabisa kwamba huo ulikuwa ni wa Rogati, na kisha akauvaa. Agai akawavuta wale walinzi wawili na kuwaingiza chumbani. Halafu alifunga kabisa mlango. Aliufungua mlango wa kutokea nje kabisa ya chumba na kisha alichungulia nje. Halafu alimpatia ishara Gosugosu kwamba kulikuwa hakuna tatizo. Bwana Rogati, sasa wewe utafuata maelekezo yetu sisi, na kama ukijaribu kufanya ujinga wowote ule tutakufumua kwa risasi. Kwa hivyo kuwa mtulivu, alizungumza vile Gosugosu. Alafu Ruby akamshika mkono Rogati akatoka nje. Gosugosu pamoja na Agai wakaongozana nao, na huku alikuwa anazungumza bila wasiwasi wowote. Agai aliwaongoza mpaka kwenye mlango wa njia ya dharura na kisha aliufungua. Walikwenda mpaka kwenye lifti ya dharura wakashuka mpaka ghorofa ya pili. Walitoka na kisha kuanza kushuka na ngazi. Hawakukutana na mtu yoyote ule barabarani kwa sababu njia ile hutumia kwa ajili ya dharura tu basi. Walitoka nje na kisha walitembea kuelekea eneo la maegesho ya magari. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa na wasiwasi na wao hata kidogo, kwa sababu walikuwa wanaonekana kwamba wako kawaida sana. Mlango wa gari ulifunguliwa na Rogati aliingizwa ndani.
Gosugosu alishika usukani na kisha waliondoka pale hotelini. Agai akalifungua begi lao na akatoa kifaa fulani kama redio ndogo. Alikiwasha halafu akaanza kukipitisha kwenye mwili wa Rogati. Kifaa kile ilikuwa ni kwa ajili ya kugundua kama mtu aliyokuwa amemchukua alikuwa na kifaa chochote kwenye mwili wake cha kuwezesha kumfuatilia na kujua mahali alipo. Wakati Agai akiendelea tu kumkagua Bwana Robert kama alikuwa na kifaa chochote kwenye mwili wake cha kuwafanya watu wengine wajue alikokuwa anapelekwa, Ruby alikuwa ameufungua mkoba wa Robert na kuanza kukagua vitu ambavyo vilikuwemo ndani yake. Bwana Austin Januari aliwasili nyumbani kwa Gosugosu. Matayo alimfungulia geti na kisha kaingiza gari ndani. Kabla gari halijasimama vizuri, mlango alifunguliwa. Alishuka Monica na kisha kumkimbilia Matayo na kumkumbatia kwa nguvu kweli kweli. Nakushukuru sana Matayo. Nilijua tu lazima utafanya kitu mara baada ya kugundua kwamba nimetekwa, na kushukuru sana. Alikuwa anazungumza pale bidada Monica na huku alikuwa amemkumbatia vilivyo kabisa Matayo. Usijali kabisa Monica. Kwa sasa naweza kusema kwamba uko salama kabisa. Alizungumza pale Matayo halafu akamfuata Austini ambaye huyu alikuwa amesimama mbele ya gari lake akiwa anasubiria Matayo na Monica wamalize kusalimiana. Austini, nashukuru sana brother. Samahani sana pia kwa kukupatia usumbufu usiku huu, maana ulikuwa umepumzika mwenyewe, hauna habari kabisa. Usijali kabisa Matayo. Wewe siku zote ni mtu wangu wa karibu sana brother. Kama una tatizo lolote muda wote basi usisite kunijulisha pia. Nakushukuru sana Austini. Vipi lakini hakukuwa na tatizo lolote huko ambako umetoka? Hakukuwa na tatizo lolote lile. Nilifuata maelekezo ulionipatia, nikakabidhiwa Monica, nikaondoka naye basi. Na hana tatizo lolote, ni mzima wa afya kabisa. Nakushukuru sana Austini. Sitaki kukusumbua zaidi usiku huu, lakini nitakutafuta hivi karibuni kwa ajili ya kuzungumza kwa kina zaidi. Nashukuru sana Matayo. Nikutakia usiku mwema. Nakushukuru sana Matayo na nikutakia usiku mwema. Monica, usiku mwema. Nashukuru sana Austini. Alizungumza pale Monica na Austini aliingia kwenye gari lake na Matayo akamfungulia geti na kaondoka. Kusema kweli kabisa Matayo, nakushukuru sana kwa mara nyingine tena. Hata nilipokuwa nimetekwa sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu nilijua tu lazima utafanya kila namna mpaka mimi nipatikane. Hofu yangu ilikuwa ni kwa Linda tu, vipi yuko salama? Hawakumuumiza kweli mtoto wa watu wale jamaa? Linda yuko salama kabisa Monica. Usijali kabisa, hawakuumiza. Na we ulijua vipi mahali ambapo nilipokuwa? Umefanyaje mpaka nikaachwa huru Matayo? Nashangaa kweli kweli kwa sababu hakukuwa na mapigano yoyote yale, hata wale jamaa walioniteka nyara hawakunipiga hata kofi. Walinipeleka hata kwenye nyumba moja nzuri wakaniweka mle, na huku akinihudumia kwa kinywaji na kunitaka nisiwe na wasiwasi kabisa. Na mara baada ya muda kidogo nikatolewa nikaingizwa katika gari la Austin na kuondoka. Tukiwa njiani ndipo sasa Austin aliponiambia kwamba ametumwa na wewe kuja kunichukua mimi. Alikuwa anazungumza vile tu mrembo Monica. Kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kujua Monica. Nitakueleza kila kitu baadaye, lakini kwa sasa nakuomba kwanza upumzike. Alizungumza vile Matayo na kisha akamshika mkono Monica wakaingia sebuleni. Matayo, kwani wale watu walioniteka nyara ni akina nani wale? Na walijua vipi mahali ambapo nilikuwa nimepelekwa Matayo? Monica alikuwa anazidi kuuliza maswali vile. Wale watu waliokuteka walitumwa na Bwana Jacob de Milane. Na kile ni kikundi ambacho kinatumiwa na CIA hapa nchini Tanzania katika kukamilisha operesheni mbalimbali. Alizungumza vile Matayo kisha alinyamaza mara baada ya ujumbe kuingia kwenye simu yake ukitokea kwa Ruby. Tuko njiani tunakuja. Mission imefanikiwa na tumempata Bwana Robert. Ilikuwa ni meseji ambayo Ruby alikuwa amemtumia Matayo. Matayo alitabasamu kwa mbali halafu alimgeukia Monica. Monica, kiufupi tu ni kwamba hili jambo lilikuwa na maelezo marefu sana. Kwa na kuahidi kwamba nitakueleza kila kitu hapo baadaye. Kwa sasa nakuomba kwanza ukapumzike. Alizungumza pale Monica na kumpeleka Matayo kwenye chumba ambacho alikuwa ameulinda. Monica pamoja na Linda walikupatiana kwa furaha kubwa mara baada ya kuonana tena wote wakiwa salama. Matayo aliwaacha wakiwa wanazungumza na kisha yeye alielekea sebuleni. Mambo yameshaanza sasa. Nina uhakika kabisa kwamba itakapojulikana kwamba Robert amepotea, Msako mkali ndio utaanza. Serikali watamtafuta kwa kuwa ni mwenyekiti wa chama cha kisiasa. Na CIA pia wataanza kumsaka kwa sababu ni mtu wao, wakitumia kikundi cha siri ndani ya chama cha kisiasa ambacho ndicho anakiongoza Bwana Robert. Na lolote ambalo litatokea tutakabiliana nalo tu. Lakini huyo mtu lazima apitie tanuru la moto mpaka aeleze kila kitu ambacho tunahitaji sisi kujua. Yaani kwa tamaa tu ya pesa mtu anakubali kuisaliti nchi yake na kuwafanyia ujasusi mabeberu. Atajuta kufunga ndoa na mabeberu. Shenzi kabisa huyo. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na kisha alienda kwenye friji. Alichukua chupa ya maji na kisha kunywa. Mara baada ya dakika 21 hivi akina Gosugosu waliwasili pale nyumbani. Matayo alisalimiana na Agai na kisha Rogati akashushwa kwenye gari, akaingizwa kwenye chumba ambacho Gosugosu huwa anakitumia kama store ya vifaa vya magari. Mmefanya ukaguzi mzuri kujua pengine hana kifaa chochote ambacho kinaweza kuwafanya watu wengine waweze kujua wapi alipo? Matayo aliuliza pale swali. Tumekagua, hana kifaa chochote kile Matayo. Vizuri. Na mission ilikwenda vipi jamani? Gosugosu alimweleza kila kitu Matayo namna vile ambavyo aliweza kumchukua Robert pale hotelini kwake bila kushtukiwa kabisa. Kazi nzuri sana jamani mmefanya. Asante sana Matayo. Katika chumba chake tulifanikiwa kupata pia mkoba wake ambao ndani yake nimekuta kuna mafaili mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya chama chake. Lakini kuna faili moja limeandikwa siri. Nimelipekua kwa haraka haraka, lina nyaraka za siri za chama chake cha siasa. Mafaili mengine yanahusiana tu na mambo yake ya biashara. Na ndani ya mkoba pia kulikuwa na kompyuta ambayo mara baada ya kuipekua nimekuta kuna folder ambalo lina jina Missions. Mafaili yote ndani ya folder hiyo yamefungwa. Nina uhakika kabisa kwamba mafaili hayo yatakuwa na umuhimu mkubwa sana, na ndio maana kaamua kuyafunga. Nataka nitumie programu yangu kuyafungua kusudi tujue kilichomo ndani ni kitu gani. Basi sawa Ruby, shughulikia hilo kusudi tujue huko kwenye mafaili kuna vitu gani. Lazima mafaili hayo yatakuwa na siri kubwa ndani yake, na ndio maana yakafungwa kwenye kompyuta yake. Utakapopata kitu chochote basi usisite kutujulisha. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Ibada mambo yanazidi kuwa mambo. Robert Mlela yuko chini ya mikono ya Bwana Matayo Mulumbi. Makwa yuko chini ya mikono ya Matayo Mulumbi. Santuto Giza maarufu kama Michael yuko chini ya mikono ya Matayo Mulumbi. Ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 na mimi ninaitwa Felix. Huu ni mpango maalumu season ya kwanza.